Country, which has assumed the chairmanship of the Council of Ministers, and on Saturday will be assuming the chairmanship of SADC, to be a conducive environment for inclusive and sustainable industrial development, increased intra-regional trade, and job creation. The theme was proposed by Tanzania and adopted now by the Council of Ministers, will guide the 1 year of which Tanzania will be the chairperson of SADC. Industrialization is now the focus of all the 16 members of SADC, where we believe without industrialization, we will not be able to sustainably develop our countries and our region. So focus on industrialization will embolden development of our people, but also enable us to be able to finance the social services which we are, as governments, obliged to offer to our people in education, in health, and water. Increased intra-trade is also another issue which during our chairpersonship or our chairmanship we're going to focus. Unfortunately, the level of intra-trade within the region is very low. Up to now, it is 20%. So it is our objective to increase intra-trade among ourselves, where industries in the region will not only produce for consumption in their respective countries, but also for consumption in the entire region. And this is why this summit was preceded by a one-week industrialization week, where industrialists and entrepreneurs from the 16 countries were invited to Dar es Salaam to be able to show their products. And indeed, it was a successful week. But we're also aware that 60% of the population of our countries in the region, SADC region, are young people, youth. And the only way to have a sustainable development is to make sure our youth are employed or are employable or they employ themselves. And this is why Tanzania recommended this theme, which has been now adopted, to have also a component of job creation. And we believe we are going to create more jobs if we also increase our intra-trade, because by increasing intra-trade, the demand will also require labor, which means people getting jobs in order to produce enough goods for the consumption in the region, but also for export. So many recommendations have been made to the summit, because under our system, it is the summit which will make decisions. So today we have not made any decision. What we have done is a recommendation of decisions to the summit. And as I said, in the case of Tanzania, this has been a very good honor after 16 years to be honored again to chair the SADC. And among the recommendations which we are putting forward to the heads of state and government when they meet on Saturday and Sunday, now, one is now the introduction or the adoption of Kiswahili as an official working language of SADC, as the fourth language of SADC, because now the official language of SADC are English, French, and Portuguese, and now Kiswahili. And the Kiswahili will be used at the level of the council and summit, and it will be used for oral presentation initially. And later on, as situation improves, Kiswahili language will be adopted also in translation of documents and technical meetings. Another recommendation which is being put forward to the summit, which will be meeting on Saturday and Sunday, is now to concertedly campaign For the removal of sanctions against Zimbabwe. As we are all aware, Zimbabwe is facing sanctions which have been imposed against her by certain countries. The situation in Zimbabwe has normalized. Elections have been conducted successfully, and a new dispensation has been introduced in Zimbabwe. For some of the countries, those sanctions are illegal. But now, having had elections, we don't see any reason why sanctions should continue. The sanctions in Zimbabwe actually are causing damage and negative effect to children and women who are innocent. So we'll be recommending to the summit that now we have a concerted effort of ensuring those sanctions are removed. In the case of the United Republic of Tanzania, indeed we have been touched by the messages of condolence from all the member states of SADC for the tragic accident which happened in Morogoro early some few days ago, and which has claimed the lives of more than 75 Tanzanians, and some continue to be hospitalized and are recovering from the injuries. Messages of solidarity have emboldened our resolve in future to take measures to prevent such accidents. So we have completed our deliberations today, and now we are waiting for the meeting tomorrow of Troika, of organs, but the summit will be Saturday and Sunday. The opening session will be here on Saturday morning, and the closing session will be here on Saturday, Sunday afternoon. Thank you very much for your kind attention. Ndugu wanahabari, tumemaliza mkutano wa kikao cha Baraza la Mawaziri wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Mkutano huu wa siku mbili umekuja na mapendekezo 107 ambayo yatapelekwa kwa kikao cha wakuu wa nchi na serikali ambacho kitafanyika Jumamosi na Jumapili. Mapendekezo haya 107 yamegusa masuala mbalimbali ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii na kiutamaduni, na yamejikita pia katika kauli mbiu ambayo Tanzania iliipendekeza kwenye jumuiya na imekubaliwa, ambayo ndio itakuwa msukumo wa Tanzania wakati wa wenyekiti wake wa SADC. Nayo ni kutengeneza mazingira stahiki kwa ajili ya maendeleo shirikishi na endelevu ya viwanda, kuongeza biashara kati yetu na kutengeneza ajira. Hakuna mbadala katika umuhimu wa kujenga viwanda au kuwa na uchumi wa viwanda katika eneo letu. Uchumi wa viwanda ni muhimu ili kuhakikisha kwamba tuna maendeleo endelevu na shirikishi. Na ni lengo la Tanzania kwamba katika kipindi hiki cha mwaka mmoja cha wenyekiti wake, nchi za jumuiya hii ziongeze biashara kati yao. Takwimu zinaonyesha kwamba biashara kati ya nchi zetu katika ukanda huu au katika jumuiya hii iko chini sana, ni 20%. Maana yake nini? Tunatumia bidhaa zaidi ya karibu takriban 80% kutoka nje ya eneo hili, na maana yake tunapeleka ajira na kazi nje ya eneo la jumuiya yetu. Kwa ni imani yetu kwamba katika kipindi hiki tukiongeza biashara kati yetu, tutajiwekea uwezo pia wa kuongeza ajira, kwa sababu sasa mahitaji ya bidhaa yatakuwa makubwa zaidi, kwa sababu tutakuwa tunatengeneza bidhaa kwa ajili ya jumuiya nzima na sio bidhaa kwa nchi moja moja. Ni muhimu sasa tukaanza kutumia kwa kiasi kikubwa bidhaa zinazozalishwa katika jumuiya yetu. Lakini sote tunatambua kwamba idadi kubwa ya watu wetu katika nchi zote hizi 16 ni vijana. Vijana ni takriban 60% ya watu katika nchi zetu. Na vijana hawa ili wawe na tija na manufaa kwa mataifa yao, hatuna budi kuhakikisha kwamba ama wanaweza kuajiriwa au wanaweza kujiajiri wenyewe.
Na ndio maana Tanzania imetilia mkazo kauli mbiu hii, na ni matarajio yetu katika kipindi hiki, tukiongeza biashara, tukiongeza ujenzi wa viwanda, tutahakikisha vijana wetu ama wanaajiriwa au wanajiajiri wenyewe. Mkutano wetu hautoi maamuzi. Mkutano wetu wa mawaziri unatoa mapendekezo. Kwa maamuzi tutayapata wakuu wa nchi watakapokutana siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Lakini katika mapendekezo ambayo tumeyapeleka kwa wakuu wa nchi ili wayatafakari na ikiwapendeza wayatolee maamuzi. Moja ambalo naamini kwa sisi wa Tanzania litakuwa ni jambo kwetu la furaha na shukurani ni kwamba sasa tumependekeza kwa wakuu wa nchi wakubali Kiswahili kuwa lugha ya nne rasmi inayotumika katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, na kwa kuanzia itumike katika ngazi ya baraza la mawaziri na katika ngazi ya kikao cha wakuu wa nchi, na itumike wakati wa kutoa hotuba au kuongea, na baadaye siku za usoni iweze kutumika pia katika tafsiri ya nyaraka. Kwetu ni heshima kubwa kwamba Kiswahili ambayo ni lugha ya ukombozi sasa itakubaliwa kama wakuu wa nchi wataafiki kuwa lugha ya nne rasmi. Jambo jingine ambalo kwa Tanzania ni muhimu na tunashukuru pia kwa nchi za SADC limekuwa ni muhimu ni kuanza kwa kampeni ya jumuiya ya kimataifa kukubali kuondoa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Zimbabwe vilivyowekwa na baadhi ya nchi. Vikwazo hivyo havina sababu ya kuendelea kuwepo, hasa ukizingatia kuwa Zimbabwe imekuwa na uchaguzi ambao umekwenda vizuri, ina uongozi mpya na imeanza kufanya mabadiliko ya msingi. Lakini sote tunafahamu wanaoumia kwa kuendelea kuwepo kwa vikwazo hivyo ni watoto na wanawake. Kwa tunaamini katika mwaka huu mmoja ambao Tanzania tutakuwa wenyekiti wa jumuiya hii, tutashirikiana na wenzetu, tutashirikiana na Umoja wa Afrika kuihimiza jumuiya ya kimataifa ituunge mkono ili tuiondolee Zimbabwe vikwazo vya uchumi na Zimbabwe iweze kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Yapo mengi ambayo tumeyapendekeza kwa wakuu wa nchi, lakini niliona niyatamke hayo mawili na mengine tutayafahamu zaidi baada ya wakuu wa nchi kuwa wametoa maamuzi. Kikao cha ufunguzi wa mkutano wa wakuu wa nchi na serikali kitafanyika hapa siku ya Jumamosi asubuhi, na kikao cha kufunga kikao cha wakuu wa nchi kitafanyika tena hapa Jumapili alasiri. Kwa niwakaribishe nyote kuhudhuria ufunguzi na ufungaji wa kikao cha wakuu wa nchi na serikali kitakachofanyika katika ukumbi huu huu. Na washukuruni sana kwa mchango wenu mkubwa ambao mmeutoa kabla na sasa katika maandalizi na pia sasa katika shughuli yenyewe ya mkutano. Nithubutu kusema sijawahi kuona ushiriki mzuri kama huu kwa vyombo vya habari. SADC inafahamika na kila Mtanzania, lakini sio Mtanzania tu, hata walio nje ya Tanzania, na hasa wale ambao wanaendelea kutazama television zetu, ziwe ni television hizi rasmi au television za mtandao, wamekuwa wanafuatilia. Kwa mimi niwapongeze sana waandishi wa habari, mmefanya kazi kubwa sana ya kizalendo, na kwa mwendo huu na kwa ushirikiano huu Tanzania mmeiweka mahali pazuri. Na washukuruni na kuwapongeza sana. Nawapigia makofi nyinyi wenyewe. Yeah.
Okay, thank you. The